Ndugu waandishi wa habari, habari za mchana. Karibuni sana kwenye tukio hili la leo ambalo lina umuhimu wa kipekee kabisa. Mimi kwa majina naitwa Godfrey Simbeye, ni Mtanzania na ni mfanyabiashara, na sisi ni wawakilishi wa kampuni moja inaitwa Beam kutoka Marekani. Na kule Marekani inatoka jiji linaloitwa California. Kampuni hii mimi nikiwa kama Godfrey Simbeye, lakini na mwenzangu anaitwa Neema, ndio ambayo tunaiwakilisha hii kampuni hapa Tanzania. Na ni kampuni ambayo ni ya teknolojia. Na ni kampuni ambayo imekuja kuleta maana halisi ya nishati safi. Kwa maana kwa Kiingereza tunaita clean energy. Sasa ukiongea watu wengi ukiongea clean energy wanadhania ni maduka, ni majiko ya kupikia kwa sababu yanatumia mafuta sijui ethanol sijui nani, lakini leo mtapata kujua maana halisi ya clean energy. Clean energy inajaribu kutatua changamoto za kidunia. Kwa mfano kwenye magari yanatumia umeme, yanatumia sola, kwa mfano pampu za maji zinatumia umeme, vitu vingi sana ambavyo leo ataviongelea kuhusiana na clean energy. Lakini pia ataongelea masuala ya taa za barabarani na kila kitu ambacho kinaweza kutumika kutumia nishati ya sasa hivi. Sasa amekuja Tanzania, sio kwamba ameanzia Tanzania, ameanzia Kenya, amekuja Tanzania, ana kesho leo jioni anakwenda Zanzibar, kesho nadhani kesho jioni pia anaondoka kwenda Rwanda, na tayari teknolojia ya kampuni yake inatumika kwenye nchi karibu 23 sasa hivi, karibu 23 duniani. Kwa hiyo tumepata fursa sisi kama Watanzania kupata kuijua hiyo teknolojia na namna gani ambavyo inaweza ikatumika hapa Tanzania. Sasa mimi sio msemaji kwa sababu yeye ndio mwenye kampuni, yeye ndio mwanzilishi, yeye ndio mwenye pesa. Kwa hiyo tumsikilize, alafu mtamuuliza maswali kwa maana ya Watanzania watakapoisikiliza hii interview wajue nini ambacho kimeongelewa. Na naomba sana muulize maswali waandishi wa habari, naamini mtamuuliza maswali ambayo yatachokonoa hasa ni kitu gani ambacho amekuja kufanya Tanzania.
Okay, well, hello everybody, and thank you very much for the incredibly warm and hospitable welcome to Tanzania. I'm absolutely delighted to be here. My name's Desmond Wheatley, and I'm the president and CEO of Beam Global. Beam Global is a San Diego, California headquartered sustainable technology innovation company, which means that we design, engineer, and actually manufacture a suite of products which really aim to democratize access to safe, sustainable, robust, and affordable electricity, and importantly, transportation. We concentrate on three market verticals. The first of those is the electrification of transportation and mobility of all sorts, not just cars, but bicycles, motorcycles, cars, airplanes, boats, and a whole lot of other things as well. Second one would be energy security and storage. So we make batteries and we make products which keep supplying electricity even during times when the grid is failing or there's a terrible weather event or disaster or something else like that. We continue to provide reliable and robust and affordable electricity. And then the third vertical that we operate in is smart cities infrastructure, by which we mean adding intelligence to the built infrastructure around a city so that it can be better and more safely managed to provide a better quality of life for the constituents. We have factories in California, in Illinois, and also in Europe, in Serbia. We have two factories there, one in Belgrade and one in Kraljevo. And then we also have offices in the Middle East. Beam Middle East is headquartered in Abu Dhabi, and we're delighted now to be learning a lot more about this market and look forward to being more involved down here.